Nimenusurika zaidi ya mara 9. Nataka kufia OPD. Hata na mengine nikiwa hapa hapa. Huyu mtoto na laiti kama labda Mungu asingekuwa amenipa pale Kondoa, mimi nisingekuwepo katika miaka hiyo.
Mwanadamu hujafa hujaumbika. Dunia imejaa mengi yenye raha na matatizo. Hakuna aijuaye kesho yake. Maisha ni fumbo ambalo hakuna mwanadamu anayeweza kulifumbua. Mshukuru Rabbana kwa kuwa umeiona leo, maana huijui kesho yako. Kesho ni majaliwa yake Allah. Leo kwangu, kesho kwako. Ya mwenzako sikia, ila yasikupate. Hivi unajua hii dunia imejaa taabu, shida na mateso. Wakati wewe unacheka, mwenzako analia. Siku ya leo nakuletea historia ya Bizena Mohamed ambaye anapitia kipindi kigumu zaidi ya miaka 37. Bizena Mohamed amezaliwa mwaka 1962 katika wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma. Alianza masomo katika shule ya msingi Kondoa na kumaliza darasa la 7 hapo hapo. Mwaka 1975 Bizena Mohamed aliolewa, na hata maandiko yanasema zaeni na muijaze dunia. Aliolewa na mwanaume ambaye alikuwa mwanajeshi. Licha ya hivyo, alikuwa kiumbe katili na mwenye roho ya unyama. Mateso na manyanyaso aliyoambulia kwa mwanaume huyo yakamfanya Bizena kukosa uvumilivu. Ndipo mwaka 1979 akaamua kutoroka na kutimkia nyumbani kwao na kuifanya ndoa hiyo kudumu kwa takribani miaka miwili tu. Mwaka huo huo aliamua kufungua kesi ya kudai talaka na alifanikiwa kuipata talaka yake.
Kama 75 hivi. Kwa nikaolewa, nikaenda kule. Lakini sikukaa sana, 78, 79 nikawa nimerudi nyumbani. Nilipata matatizo kwa sababu mume mwenyewe alionioa yeye yule alikuwa mwanajeshi, alikuwa na mambo mengi. Basi nikarudi hapa hapa nyumbani Dodoma. Kwa hiyo nikawa na wazazi wangu. Na mwaka 79 nikajaribu kwenda hapo wilayani, ingawa mimi kule sio mwenyeji sana. Mama akaniambia uende labda pale ndugu wanaweza kukusaidia hii kesi kwa kuweza kupata nini talaka. Basi nikaambia sawa. Kaenda pale nikaona labda ndugu watakuwa ni wazuri tu wale. Kaenda mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya. Mungu akanisaidia mwaka huu 79 nikafanikiwa pale.
Kizaazaa kinaanza mwaka 1982 pale Bizena alipoumwa na kichwa na aliamua kufunga safari kwenda hospitali kwa matibabu zaidi. Hapo ndipo maisha ya Bizena yalipoanza kubadilika. Akiwa njiani, ghafla gari lilikuja kwa nyuma na likampushi na kudondoka chini. Wakati anajaribu kusimama, ndipo alipogundua kuwa mguu wake ulikuwa una jeraha na ameumia vibaya.
Tu ukawa nimeshaumia kumbe. Kwa hiyo hii nyonga ilikuwa imeshuka. Sasa mimi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo tunatembea kidogo kidogo, nilipofika nyumbani nikamwambia jamani, mimi nimeanguka njiani. Nisema nikamwambia mama, na mama naye alisharudi pale Kondoa. Basi nikakaa pale, hali haikuwa nzuri. Ikawa inaendelea hivyo hivyo, kitu kama ganzi mimi nilikuwa sijui. Kazini tena nikawa siendi, nikawa nyumbani. Kwa hiyo ikabidi mwili ukawa unaenda, miguu ikawa inakufa ganzi kwa ajili ya mguu wa shoto huo. Nikawa sababu zilikuwa hazieleweki, ikawa tu labda nimeanguka tu. Nilikuwa tena nilikuwa nimejifungua ndo huyu Sefu. Mnaona mfahamu wengine hapo. Basi ikabidi yeye babake Sefu alikuwa mkuu wa magereza pale Kondoa. Akaniambiaje, wewe tukupeleke kwanza hospitalini, haya mambo ya kienyeji hapana. Mimi nilikuwa naye tu hivi hivi. Basi nikaja hapa General mwaka 81. Wakanishughulikia, wakanipima, wakaniambia bwana, sisi tunaona mgongo wako labda umepata stroke nani, maji hayaendi vizuri. Kaambia sasa tukuchagulie hospitali au chagua mwenyewe. Mimi nikachagua KCMC. Nikaenda kule wakanipima sana sana, labda pancha nyingi. Wakaja wakanipima kipimo chao myologram hapa mgongoni.
Kilinipa shida sana, lakini wakawa wamepata pale. Akaniambiaje, mama, sisi tumeshakupima wewe ulipoanguka, ina maana kwenda kuanguka vibaya, mguu wa kushoto ukapata shida, lakini sasa maji yako ya uti wa mgongo hayaendi vizuri, kwa hiyo mgongo wako sijui ndio usemeje Kiswahili, umeziba au umeblock. Sasa itakuwaje? Wakasema wewe ufanyie operation. Nikamwambia sasa mbona hao toka nimefika hapa wengine wamelala kabisa, wamekuja wazima tu tena na mimi. Nikamwambia mimi siwezi kuifanya. Akasema kama huwezi kufanya operation basi itabidi hiyo minor tumor zitakwenda mpaka kwenye kichwa, kwa hiyo huwezi kupona. Basi tutakuletea mtaalamu kutoka Nairobi, lakini na wewe utakuwa na specialist wako. Kwa hiyo mama, usihofu. Lazima nikatia saini, lakini ikaa sana kama miezi 6. Daktari akakubali, akaja Dr. Sande akanifanyia mnamo mwaka 82 mwanzoni. Akanifanyia, nimefanyia operation ya mgongo hapa kidogo, sio mgongo wote. Lakini operation ilikuwa kubwa.
Siku baada ya siku, Bibi Zena Mohamed alipata nafuu. Wakati huo alikuwa anatembelea magongo. Alifanyiwa operation katika hospitali ya KSMC. Lakini wakati huo akiwa katika matibabu, likajitokeza tena janga lingine. Mtoto wake akafariki.
Mtoto wangu alikuwa na miaka 6, tuseme ndo wa kwanza kuliko Sefu. Kaletewa habari kwamba naye kule amefariki tu ghafla. Kwa hiyo ndo chanzo cha kurudi nyumbani, badala ya kuwa nipate nguvu zaidi, mtoto wangu kule akawa amefariki, Sefu alikuwa bado mdogo. Basi nikarudi mimi nikakaa pale.
Alifika msibani na alimaliza msiba salama, nazo siku zilizidi kwenda. Maisha yaliendelea huku akiwa na nafuu, lakini anatumia magongo. Tena mwaka 1973 Bi Zena alidondoka tena na ndipo aliporudi hospitali, lakini madaktari walimwambia kuwa haiwezekani kufanyia operation mara ya pili.
Hatuji kukufanyia tena kwa sababu imeshapata nafuu vizuri tu. Tukifanyia tena miguu na mikono na nini utakufa, utabaki kichwa. Nikamwambia basi sawa, nishawaelewa. Nikarudi nyumbani nikiwa ni mnyonge sana, nikaenda kwenye msibani tena. Sasa nikaendelea hivyo kidogo kidogo tu. Tena hali ikawa mbaya. 83 hiyo hiyo tena ikawa mbaya zaidi miguu, lakini nikitazama mwilini ilikuwa si jambo, lakini miguu tena ikaanza. Huo mguu na mwingine tena. Kwa hiyo wengine wakaniambia, bwana, itakuwa sio hali ya kawaida. Pengine kwenu huku ni kubaya. Kwa sababu inawezekana wewe kule umefanyiwa hivi, tena unaanguka tena mara ya pili. Kwa hiyo tukaondoka kwa mama. Bora sasa tufanyeje? Turudi huko huko nyumbani Dodoma tukozoea. Tukaja kwa ndugu zetu, kakaa hapo airport, kakaa, hali ikaendelea kuwa sio nzuri. Nikawa nilikuwa natembea tembea kidogo kidogo sana. Basi ikabidi tena sitembei tena, ikawa hivyo mpaka 87, itakuwa 87 ikaishia kabisa tena, ndo nikawa hivi. Lakini sasa hata hapa sijafanya biashara yoyote kwa kweli, nimeishia yani katika ujana wote mpaka nimekuwa hivi, nimeishia tuseme hivi kitandani. Si kama hivyo nimetaja mpaka leo. Miaka na miaka mingapi karibuni ya Samia tena yule rais, na mimi tutakuwa tuko sawa. Kwenda pale ya miaka 20.
Ilizidi kuwa mbaya. Mnamo mwaka 1987 ndipo alipokosa nguvu kabisa na kuishi kitandani bila kuwa na msaada wowote ule kutoka kwa ndugu zake, zaidi ya mama yake mzazi ambaye alikuwa ni mama ntilie na ndiye aliyekuwa tegemeo lake.
Basi sina la kufanya, ndugu nao hawataki kunisaidia, baba nilikuwa naye shamba mifugo mpaka leo vipo, lakini ndugu wakakataa kuweza kunisaidia. Wewe mtoto wa mjini, mimi niko kwa baba, tuko wengi, mimi niko peke yangu kwa mamangu. So mamangu mimi ni wale watoto wa Kiswahili pale mjini. Sasa alipoolewa kule aliondoka kule na mimi akaja na mimi mdogo hapa Dodoma, sijitambui. Kaja hapa akaniambia hapa sio kwenu, kwenu wilaya ya Kondoa. Ndio akanionyesha, nikaenda. Nimekwenda tena mara ya tatu huko nikiwa mzima hivyo nilikuwa, acha hapa sijaugua. Sasa kumbe nao si wazuri.
Sasa ile kuzaliwa kwangu mimi peke yangu, kuna wengine pia wamezaliwa peke yao, unajua baba wanaooa wake wengi.
Okay.
Lakini wa kwanza alimuoa huyo na watoto 11, wamekuja kuwa wako kwenye nafasi kama watatu.
Alilolipata ni pale ambapo mama yake naye alisumbuliwa na tatizo la moyo, naye alifariki. Ikawa taabu zaidi, hivyo ikambidi mwanaye wa kiume awe akimlea mama yake. Lakini hapo walikuwa wanaishi napo hapakuwa kwao, waliwekwa tu na mfadhili.
Nilipoolewa kuchukuliwa hapa Dodoma, tukaenda Mgulani kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Ni mtu mwenye cheo kizuri tu. Kaenda pale, sikujua kama yeye ana mambo ya ovyo. Kwanza kabisa jeshini alikuwa hana adabu. Yeye alikuwa na utovu wa nidhamu. Mimi sielewi. Pili, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kupigana pigana, analewa, anavuta bangi. Mimi nikawa sielewi. Vurugu hizo tukatoka hapa, tukaenda mpaka kwao Tabora. Kwao ni Tabora. Kuna kijijini huko katikati tu hapo, barabara ya Nzega. Tukaenda pale, akaniacha pale. Lakini kwao akaniambia, wewe mtu huyu huko alipokuja Dodoma alikuja kwa nani? Nikamwambia sijui, nasikia kwa mjomba wake. Akasema sio mzuri, hata sisi ni ndugu zake, lakini hatuelewi kama anaweza ukapasi huo mtihani. Nikijitazama sana mimi tena ndio siwezi haya mambo, sijui itakuwaje. Basi tukaenda tena wapi? Kigoma. Huyo bwana, maanake historia ndio umeniuliza. Tukaenda Kigoma pale, tukaenda Bulombora kule Kigoma. Kigoma nikawa sasa naishi peke yangu. Yeye tena hayupo, ni kupanda maboti. Wakija huku na yeye pia ni mtu ambaye alikuwa anashikilia kama matunda vijana, chakula nini, katika sehemu yake. Nyumbani shida moja kwa moja. Nikamwambia bwana mimi nirudishe nyumbani. Na nyumbani najua ni hapa hapa Dodoma. Ni kwa community center ndo wazazi wangu walikuwa wanaishi pale. Sio ndani ya community center, nyumba. Sasa karudi. Niliporudi akanifuata, nikamwambia jamani wazazi, kama mama mimi kule nateseka. Maisha nilikuwa naishi huku mabaya, na nyumbani kwao pia wameniambia. Akasema wewe rudi, labda tu makosa ya kwanza, unajua tena watu. Nikarudi. Nilipokwenda sasa tena kahamishwa tena kwa jeuri jeuri yake. Tukapelekwa Musoma, Buhemba. Sasa hapo tulikuwa tunaishi wilaya ya Bunda. Hapo sasa ndio ilikuwa ndio kivumbi kabisa. Maana yeye ni kupigana na vijana sijui wa jineri huko, unajua tena huko. Wako vijana mchanganyiko. Nyumbani shida, hakuna chakula wala nini wala kitu chochote. Ananiambia kabisa, hii nyumba tunayoishi sitaki ufunge, uache wazi milango yote mitano. Tulikuwa tunakaa nyumba special hivi wanalipa. Sasa naambia nitaachaje wazi majambazi nini, haiwezekani. Ukifunga na kutia mabuti wewe mwenyewe utakoma. Kwa hiyo kuna akawa ananipiga, akaniambia ananinyanyasa, akaniambia unijui mimi wewe watatu wanne sijui mimi kukuoa wewe. Sasa watu walikuwa wanaona mbona msichana mzuri tu umemtoa kwao, leo unakuja huku unamtesa na huku ni mbali, Dodoma mbali. Hasikii kama mkuu wa kambi anamwambia. Sasa siku hiyo mimi mkuu wa kambi kweli alikuwa anaitwa Hamisi Mtima, ndo ana nyota mbili alikuwa, akaniambia bwana, huyu bwana atakuja kukua bure, mambo yake hata kazini mabaya, huku mitaani napata sifa zote mbaya. Kwa hiyo sisi nitakachokusaidia kwa njia ya siri tu, rudi nyumbani, lakini usitutaje kama sisi tunakusaidia. Pesa nazokuachia wewe mwenyewe ndio ufanye, sisi hatuwezi kukupa. Nikamwambia basi vizuri. Kanipa tu ushauri. Kwa ushauri huo ulinifanya mimi nitoroke sasa. Nikarudi nyumbani hapa Dodoma. Hicho ndio chanzo, tukaachana na yeye akawa huko huko, akaenda akafia huko Mwanza, mimi nikawa huko nyumbani. Ndio nikaendelea na shida na watoto, hali ikawa ndio hivyo.
Ulitoroka, ulipata nauli au ulifanyaje?
Ndio hiyo wakinipa matumizi naweka naweka, wakati nauli ilikuwa nafuu.
Okay. Na tatizo lako sasa lile la kudondoka. Baada ya labda hospitali hivyo kuwa shida, watu familia walikuwa na kutreat vipi au ulikuwa na kushauri kitu gani au ulichukua uamuzi gani? Kuna sehemu yote mlienda ulifanya?
Sijashauriwa ushauri, na binadamu unakuwa na ndugu pande mbili, yani koo mbili, wa kike na wa kiume. Ukoo zangu mimi napozungumzia, hata angetokea mwingine kule akaja atakwambia huyu mama anachoongea ni kitu cha kweli. Kule hakuna faraja aina yoyote niliipata. Mateso haya yote nimeweza kuyapata mimi. Ni watu tu wadogo wadogo aina mbalimbali, ingawa sikuyapata Na zaidi ambaye ameniokoa sana ni mamangu mzazi, na kuniokoa huko kwa kuniangalia, napika mama ntilie, labda akaombe ombe msaada, sijui, ese nimeteseka.
Okay.
Miaka hiyo 38, sijui naingia na 9, ni mengi mno.
Mm.
Kama ni kifo nimenusurika zaidi ya mara 9. Nataka kufia OPD. Hata na mengine ikiwa hapa hapa. Huyu mtoto na laiti kama labda Mungu asingekuwa amenipa pale Kondoa, mimi nisingekuwepo katika miaka hiyo. Pamoja na mama, manake ndugu wenyewe wote wana roho sio nzuri, ukija kwa baba ndio kabisa. Hata wakija hapa wanasimamisha mausafiri yao, kuna wako kama wawili, zaidi kama mmoja hivi. Anakwenda hija, anafanya kwa baba, na mirasi wameninyima, kuna mifugo, kuna mashamba, hata senti 5 sipati.
Okay.
Kwa hiyo sitaweza kusahau katika vifo hivi mara 9, na hasa zaidi anayenusuru mpaka sasa hivi baada ya kufariki mamangu alipopata moyo mkubwa tukiwa naye humo ndani, aliyeshika nafasi ndio huyu mtoto ambaye singekuwa naye, maana ananinyanyua usiku kwa mikono yake.
Mm.
Yaani mimi kifua nilipata pneumonia kwa ajili ya baridi ya ndani, nilikuwa nakaa huko airport, nilikuwa nakaa chini. Kwa hiyo huyu mtoto alikuja sasa hapa akashika nafasi ya bibi. Kisha nipeleka mara nyingi sana hospitalini. Mpaka ninakuta niko hivi, basi tu watu mbalimbali tu ndio hivyo za kunisaidia. Sasa hivi hapa tena nikapata kuna kijana tu mtu na mume wake mwaka jana wakaweza tu kunikarabatia hivi, lakini sikuwa naishi katika hali nzuri, hadi kitandani nilikuwa navujiwa nini kama vile unavyoona pako sehemu hiyo hivyo hivyo. Sababu na huyu niliyopo hapa aishafariki, ni mtoto mama mkubwa. Mimi kwa mamangu niko peke yangu, sina ndugu wa kuzaliwa.
Okay.
Sasa huyu Hussein ambaye alizaliwa na dada yake na mamangu ndio huyo alikuwa anakaa Mwanza akifanya kazi General Tyre, anatuleta hapa naye tena na kando amefariki mwaka 2005. Kwa hiyo kama sasa tena ni msiba kamili. Sefu ndio kwa hivyo, wajomba nao nataka kumsaidia na mimi sina hata mtoto wa kike wala nani. Kwa hiyo ndo anahangaika tu, darasa yenyewe ndio hilo la 7. Na wajomba wako kama wawili hivi, kwa mama yuko mmoja Mwanza alibaki, akija hapa anakuja tu na shughuli zake, basi Sefu yuko hivyo anahangaika.
Okay. Sawa.
Sefu ameninyanyua sana mikononi mwake yule mtoto.
Okay. Ah, sawa. Na saizi ni kitu gani sasa kinakusumbua zaidi na ambacho pengine labda ungeomba Watanzania wakusaidie?
Kinachonisumbua mimi zaidi ndio hiyo miguu yangu, na katika mwili wangu huwa nasumbuliwa labda vidonda vya tumbo, yani magonjwa yale ya kawaida. Lakini miguu kama hivi ganzi kwa kweli inaendelea kunisumbua sana. Labda na swala lingine ningeomba kama Watanzania wanaweza kunisaidia hichi kilio changu, sababu huyu marehemu Hussein hapa napoishi ameacha na yeye watoto watatu wanakaa Arusha. Kwa hali hii mimi sina hata hicho kibanda ya kuweza kuishi niwe na amani hapa, hata kama wafadhili wamenitengenezea, lakini wao wale watoto wanadai kwamba wanataka wauze hapa wakajenge Arusha. Kwa hiyo mimi sina la kufanya.
Okay. Sawa.
Hilo ndio kilio cha kwanza kikubwa. Huwa nalala saa ingine sipati usingizi, hata jana sipati usingizi, nawaza sasa mimi nitaishije, au huyu mtoto wangu utamwachaje? Ndugu wenyewe ndio hivyo, wanajali familia zao, watoto zao, hamna hata mmoja kusema kwamba twende tukaishi na yule tumpige tafu yule Sefu, hakuna, hawataki. Kama mimi maskini nimeugua, ananiambia pambana tu na hali yako, mbona na sisi tunapambana na hali zetu. Wewe muombe tu Mungu aendelee kukusaidia, basi uwe na subira. Ndio maana basi mimi nakuwa na subira.
Okay. Haya mama, asante sana, pole sana.
Nashukuru, asanteni sana na karibuni sana. Mungu awabariki.
Amina.
Mama Zena amepitia mengi sana. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Kama umeguswa, unaweza kumsaidia Mama Zena kupitia namba hiyo inayopita hapo chini ili kumshika mkono. Wanasema hatujui kesho. Leo inaweza ikawa kwa Mama Zena, lakini pengine kesho inaweza ikawa kwako. Maisha ni fumbo. Asante sana kwa kufuatilia Ngasa Online TV. Kwa mikasa mingine mingi usiache kusubscribe, lakini pia Kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Bosi Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami. Asante sana kwa muda wako.